حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. يقول مولانا سبحانه وتعالى في محكم آياته بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وإنه لحب الخير لشديد. ويقول أيضا: إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء حزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ndugu wapendwa wa imani, ndugu wapendwa Waislamu, tukiwa ndani ya Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika msikiti wetu hunu chini ya uongozi wa ndugu yetu Sheikh Takbir kutupa nafasi hii ni tukufu kuja kuzungumza na Waislamu na kuedheana, kukumbushana. Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe tutaendana na hizi nafasi ambazo kwamba ndugu yetu huwa yuwatupa kwa kila wakati. Ndugu zangu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umemthibitishia mtu alosema hawezi ya kwamba yuwaweza, mwezi ambao umemfanya kila alokuwa na mazoea yake ya sofaa akaweza kuyaacha. Mwezi huu umemweleza mtu ambaye alisema hawezi kufanya kitu fulani, lakini akaweza ndani ya mwezi huu. Mwezi huu umemtengeza na kumchonga na kumrekebisha Muislamu alokuwa katika miezi iliyopita yusikitisha hali yake ya ibada zake, hali yake ya maisha yake, hali yake ya mzunguko anaokwenda nao, lakini Ramadhani ikamuonesha ya kwamba Waweza ukafanya lile ambalo kwamba mwingine ameweza kulifanya. Yuko mtu ambaye alikuwa hawezi kukaa kila baada ya dakika 5 lazima avute sigara. Ramadhani imemuonesha kwamba waweza ukakaa masaa 12 mpaka 15 bila ya kuvuta. Kuna mtu amekaa katika maisha yake akajiambia, mimi siwezi kukaa bila ya uraibu fulani, lakini Ramadhani imemuonesha ya kwamba aweza kukaa bila huo uraibu. Kuna mtu katika maisha yake amesema, mimi siwezi kuvaa kanzu nikazunguka mtaani. Ramadhani imekuja kumuonesha ya kwamba aweza akavaa tena kanzu nzuri zaidi na akazunguka nayo tangu alfajiri mpaka jioni ya siku. Yule yule ambaye kwamba alikuwa hawezi kukaa msikitini na akadumu, Ramadhani imemuonesha ya kwamba aweza akakaa baada ya sala na akasubiria khutba zitakazozungumzwa na khatibu akamaliza khutba na yeye akakaa msikitini, na kwa uchache angalau akashika tasbihi akavuta kwa kusema istighfari au yoyote katika dhikra zijuazo. Sasa Ramadhani imekuja ikatutengeza na mengi ambayo kwamba ilikuwa imeharibia katika miezi ya nyuma. Lakini ndugu zangu, kuna tabia ambazo kwamba katika Ramadhani hukithiri zaidi, kana kwamba tuwaonesha wasiokuwa Waislamu au wasiouelewa Uislamu, hata kama ni Waislamu, ya kwamba haya ndiyo ambayo kwamba hufanywa ndani ya Ramadhani. Ukiata katika maandalizi nyuma, ukirudi kabla ya Ramadhani kuandama, watu huonekana kwamba Ramadhani ni mwezi wa kula. Kila mmoja akajiandaa na kile akijua choe katika vyakula, akaweka kile, akaweka hiki, akaweka kile, akaweka hichi, kila sampuli ya vinavoliwa. Sasa mwingine akaonekana kwamba Ramadhani ni mwezi watu washibe vizuri. Mwingine Ramadhani kwake yeye ikawa ni mwezi wa zoezi, angalau mwezi hunu ashalipia mwezi mzima mahali kwenda kufanya zoezi. Sema Ramadhani lazima mwaka hunu nipunguze kilo. Sasa ikawa lengo lake tofauti kabisa na lengo la Mola Subhanahu wa Ta'ala alilotuletea hii Ramadhani katika maisha yetu. Lakini langu ambalo kwamba nataka nizungumze kwa huu muda tulionao, kuna watu ndani ya Ramadhani huona ni mwezi wa kuombaomba. Kuna watu ndani ya Ramadhani fikra zao, mawazo yao na walivyoleleka labda na waliowalea, wameona ya kwamba Ramadhani ni mwezi wa kuombaomba. Mtu akawa atatoka zake Kisauni akazunguke tauni mtana mzima, madukani na misikitini, aombeombe hivi, arudi zake nyumbani. Mtu huyu hatoswali, mtu huyu hatosoma Qur'ani, mtu huyu hatofanya ibada nyingine yoyote zaidi tu amekaa na saumu yake ya njaa, lakini huomba katika maduka ya watu mpaka jioni. Akisikia kuna mahali kwa gawanywa mfuko mmoja mmoja, atakwenda unga foleni. Akisikia kuna mahali kwa gawanywa angalau kanzu, atakwenda unga foleni. Akisikia kuna mahali kwa gawanywa kitu fulani, atakwenda. Na utasikitika uone ni mtu yuenda na watoto wake. Ndugu zangu, tuiangalie hii hadithi Mtume aliposema, au haya maneno ya kwamba alqanaatu kanzun la yanfad. Ndugu zangu, kutosheka ni benki isiyoisha. Imam Shafi alituambia kwenye maneno yake ya kwamba wa in kunta dha qalbin qanu'in, ukiwa wewe ni mtu mwenye moyo wa kutosheka, fa anta wa maliku dunya sawaun, wewe na aliyeimiliki dunia mko sawa sawa. Uislamu haukutulea sisi katika maisha yetu tuishi kwa kuombaomba, ingawaje hatusemi ya kwamba mtu kuomba kwa dharura ni haramu, lakini ikiwa ni tabia yako, kwanza watu watakukimbia, pili utajipunguzia marafiki katika maisha yako. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah, iatilie mbali hii dunia, Mola atakupenda.
Wazhad ma inda nnasi yuhibbuka nnas, na achilia mbali vilivyomo katika mikono ya watu, watu watakupenda. Wewe ukitaka binadamu wakutukie katika haya maisha, huwa na tabia ya kuwaomba, hata labda ni teko la mtanga. Mwambie bwana, ukitoka pale Masjid Saada, ukitoka tu niletee angalau teko la mchanga, ni free, hatotoa pesa, ni kupita tu akutekee. Lakini kwa kuwa kule kuombaomba kwa chosha, atachoka pia yeye. Ndio ule mshairi akasema, la tasalanna bunayya adama haja, usimuombe mwanadamu haja yoyote. Was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye kwamba milango yake huwa haifungwi, ambaye ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fallahu yaghdhabu in tarakta su'ala, Mola hukasirika unapoata kumuomba. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu, na mwanadamu siku zote kadri anavyoomba ndio kadri anavyokasirika. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani aliwazungumzia watu kupewa sampuli sampuli, kisha akasema kuna watu wengine ambao kwamba la yasaluna nnasa ilhafa, kuna watu katika maisha yao kukuomba ni haramu, hawezi na hana, lakini kukwambia nipe hatawahi kukwambia. Hao watu hao Qur'ani imesema pia wapewe. La yasaluna nnasa ilhafa taarifuhum bisimahum, wana alama, alama zao ni kwamba hawaombi ombi, lakini ukimwangalia wamuona kabisa huyu ni mhitaji, lakini kuja kwako akwambie ndugu yangu sijala, ndugu yangu ni mgonjwa, ndugu yangu sijui hivi na hivi, hatawahi kukwambia. Lakini mwanadamu ameumbwa, wa innahu lihubbil khairi la shadid, mwanadamu ameumbwa apenda mazuri. Yule ambaye kwamba arauka kwenda kazini kila siku, arauka ili ayatengeze maisha yake yawe mazuri. Mwenye biashara yake afungua hardware yake ili ayatengeze maisha yake yawe mazuri. Kila mwenye kazi yoyote inayokuwa aifanya kazi yake, lengo kuu ni kuyatengeza maisha yake. Ndio asili ya mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa akiwa nacho hasemi, akikosa hupapatika. Hapa tumeingia msikitini, kila mmoja labda ana senti zake kwenye mfuko wake wa kanzu au kwenye kipochi chake, lakini hakuna alomwambia mwenzake kwamba ndugu yangu nimeingia msikitini nina laki hapa mfukoni, kisha akakaa. Hakuna. Lakini mtu huyo huyo ngoja aingie kwenye kutawadha, asahau kipochi chake, atamwambia imamu, nitangazie bwana, kuna kipochi changu kimepotea, kina laki yangu moja, kina kitambulisho, kina sijui ATM kadi. Mbona tangu hapo kabla hakijapotea hukutuambia? Lakini ndo asili ya mwanadamu. Innal insana khuliqa halua, mwanadamu ameumbwa mwenye papatiko. Idha massahu sharru jazua, akipatikaniwa na jambo ovu tu hubabaika na ataka ulimwengu mzima uje uomboleze tatizo lake. Lakini wa idha massahu alkhairu manua, akipatikaniwa na jambo zuri hunyamaza kimya, hamwambii mtu. Yule mfalme alifurahi na maneno ya mmoja kati ya watu wazima. Pita mahali akamwona mtu mzima ajenga apanda mti ambao wahitajia maisha marefu ndio uje uanze kutoa matunda, ima apanda mwembe au mnazi ambao wahitajia miaka 7 mpaka 10 ndio uje uanze kutoa mazao. Yule mtu mzima kwa umri aliokuwa nao na ule mti anaoupanda, mfalme amwambia, wewe wapanda mti ambao siku ukianza kutoa matunda wewe utakuwa ushatangulia mbele za haki, na hata kama uko hutoweza pia kutafuna haya matunda na kustarehe nayo. Yule bwana alimpa maneno mfalme ya kumfurahisha sana, akamwambia, sisi wazazi wetu walipanda lakini hawakula wao, tukala sisi. Sisi nasi pia twapanda ili tusile sisi, lengo ni watoto wetu waje wale baada yetu. Mfalme alifurahi sana na maneno kwamba kuona kwamba huyu mtu mzima amefikiria kizazi kijacho baada yake. Akamwambia mmoja kati ya watumishi wake, chukueni chungu chake mjazieni dhahabu. Chungu kikatwaliwa, akajaziwa dhahabu. Nje kwa mfalme pale wako wale omba omba, kama sura tunavyoona kwenye milango ya misikiti, milango ya matajiri, milango ya maduka, kuna watu omba omba. Basi tabia zamani ipo. Wako maskini pale, kila mmoja anyosha mkono. Ule bwana wakati atoka na chungu chake akawa humgawanyia kila mmoja kipande cha dhahabu. Fujo likawa kubwa. Hapa tumetulia, hatuna neno, lakini kuje tu sufuria biriani pale, oho, kila mmoja atakuwa yeye ndo mwenye kufa kugawanya na sahani iende kwake. Ndio asili na ndio maisha. Sasa ilipoonekana hivyo, Mfalme akasema, nani amefanya fujo kwenye nyumba yangu? Ambaye yule bwana uliompa dhahabu azigawanya huko. Akaitwa, we vipi? Akamwambia, nyinyi kwa mali zenu mwafanya ili mtafute pepo, na sisi nasi kwa kile mnachotupa pia nasi twapeana ili tuitafute pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nyoyo hizi ziko wapi ambazo zikipewa nazo pia zaweza zikatoa? Mtu aje tu agawanye elfu elfu hapa, kisha mwingine achelewe, bwana amealogawanya pesa imemuishia, akwambie nigawanye japo 100 tu, 900 nzako. Ukitoa wewe ni mwema katika watu, lakini jibu la haraka haraka itakuwa nini? Mwenyewe hainitoshi, nadaiwa chama, sijui nadaiwa gani. Ulikuwa una mahesabu na mipango ya kwamba ukija utapata hiyo 1000 msikitini. Sasa sisi binadamu tumeumbwa katika asili ya kwamba anapopata mtu na kuwa katika neema hata kushirikiana na mtu, lakini mtu anapoingia kwenye matatizo ndipo iwataka umma mzima uje uombolezane naye matatizo yake. Tuwe katika tabia na tujipambe, ndugu zangu, haswa katika saumu zetu, na kutosheka na kutosheka na kutosheka. Uroho umekithiri, tamaa imekuwa nyingi katika maisha, wakati kule kukinai kulipoondoka. Bali pia imefikia mahali huu uroho ukatutia chuki katika jamii, kwa sababu watu wamekosa kule kutosheka. Kukinai, ndugu zangu, na kutosheka, nini maana yake? Tukisema kinai ama neno alqanaa, nini maana yake? Zina tofauti tofauti katika tafsiri. Mmoja asema katika tafsiri ya kwamba alqanaa istighna'u bil mawjud, ni kutosheka na kile ulichokipata, wa tarkun litashawufi ila almafqud, na kuacha kutamani ulichokikosa. Yani kile ulichokuwa nacho ukatosheka nacho, na kile ulichokikosa usikishughulikie. Hiyo ni qanaa katika moja ya maana yake. Wengine wakasema alqanaa istighna'u bil halal, ni mtu kutosheka na halali at-tayyib, tena halali iliyokuwa mzuri, anil harami al-khabith, ukaatilia mbali ile haramu iliyokuwa chafu. Tosheka na halali yangu pamoja na kwamba labda si nzuri. Mfano mzuri labda ni mke, nimetosheka na mke wangu hata kama si mzuri katika maono ya wengine, simuangalia alokuwa ni mzuri na uzuri alopewa, nimetosheka na mke wangu. Nimetosheka na kazi yangu ya halali pamoja na kwamba hainipi kipato kinachonitosha, sitaki kuiba wala kuwa mlaghai. Alqanaa. Wengine wakasema alqanaa an yaktafi almar'u bima yamlik, ni mtu kutosheka na kile alichokimiliki mikononi mwake, wala yatma'u fima la yamlik, na asiwe na tamaa kwa ambacho kwamba hajakimiliki. Wengine wakasema alqanaa imtila'u alqalbi birridha, ni moyo wako ujae kuridhia, walbu'du ani tasakhuti washakwa, na kujiweka mbali na kukasirikiwa na kushtakia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qanaa, kutosheka. Mmoja katika auliyaullah Ibrahim ibn Adham alionekana siku moja yuenda zake Maka huku yuatembea. Yule bwana alimuona akamuuliza, ila aina taqsud, aina taqsud ayuha al-imam, wenda wapi? Mwambie aqsudu Makka, mimi nakusudia nenda zangu Makka. Rajilan, tembea. Sema naam. Sema aina rakibu idhan, kipando kiko wapi? Na kati yako na Makka ni mbali sana. Huyu bwana akamwambia, mimi nina vipando vingi sana, wewe ndio huvioni. Nina vipando zaidi ya kimoja. Mimi viko wapi? Akamwambia, waona hapa nilipo mimi, in halat alayya na'ma, kukishuka neema tu hapa nilipo mimi, rakibtu markaba shukr, mimi hupanda kipando cha kushukuru, kipando changu cha kwanza. Wa in halla alayya musiba, wa in hallat alayya musiba, na hapa nikiteremkiwa na msiba wowote na tatizo, rakibtu markaba as-sabr, mimi hupanda kipando cha uvumilivu nikavumilia. Wa in halla alayya qada, na hukumu za Mwenyezi Mungu zikiniteremkia hapa, rakibtu markaba ridha, nitapanda kipando kiitwacho kuridhia.
Na vipando vyangu mimi wewe ndio huvioni. Vipando hivi ndugu zangu twafaa tuwe navyo katika maisha yetu, sio kuwa na gari au pikipiki au. Unaweza ukawa na gari lakini bado gari ulionayo sio unaoitaka. Mwanadamu yuwasumbua kwa sababu yuwapata tabu, kwa sababu akitafuta asichokuwa nacho ndio afurahie. Hafurahii kwa kile ambacho kwamba yuko nacho. Mwenye watoto huona watoto wa mwenzake ni wazuri, wake ni wabaya. Tasa atamani hao watoto wako ambao kwamba wewe wasema hawakusikizi. Mwenye kazi atafuta kwengine kupata kazi mzuri zaidi, asona kazi aitamani hiyo kazi yako ambayo kwamba wewe waona ya kusumbua. Basi kila ambacho kwamba wakifikiria kukitamani, waona nimeishi Kisauni sana, nimeishi Mkomani sana, nitaka angalau nibadilishe mazingira. Kuna mwenzako akodisha nyumba miaka na mikaka, hajawahi kupata mahali akajenga. Pale mahali ulipo hupataki, mwenzako apataka afike hapo. Sasa kwa nini huenjoy? Ni kwa sababu unachokitafuta hukipati, ndio wana mapatiko la maisha. Lakini lau utajipamba na sifa ya kukinai katika maisha yako, utaona kila kinachokukumba katika maisha utatosheka nacho na utaweza kufurahia katika maisha. Angalia, Mtume aliizungumzia furaha ya dunia katika vitu vitatu. Katika Sahih Muslim Mtume alisema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayepambaukiwa nyinyi asubuhi ana amani nyumbani kwake. Muafa fi jasadihi, ana afia kwenye mwili wake, ni mzima, hashtaki magoti wala kiuno. Indahu qutu yaumi, ana chakula cha siku. Angalia, hakusema ana bajeti ya mwezi mzima. Mtume alisema ana chakula chake cha hii siku ya Ijumaa tu. Mtume asema huyo mwenye kupewa vitu vitatu sampuli hiyo, fakaannama hizat lahu dunya, ni sawa sawa na mtu aliyekusanyiwa dunia mzima akapewa, kwa sababu tu ana amani katika nyumba, ana afia katika mwili wake, na ana chakula cha wakati ule aliyopo chakula. Sisi tuna vyakula vya mwezi mzima tumeweka stoki ndani ya nyumba. Umelipiwa wewe usafiri wako, waambiwa bana utatia mafuta yako petrol station ile, hujui alipwaje, wewe jaza mafuta uende zako. Watoto wako wasoma shule ya gharama tena mzuri, wala hakuna siku wamefukuzwa kwa sababu ya fizi, lakini bado una amani ya moyo. Nini? Sababu ya alqanaa. Bado hatujatosheka na kile ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika maisha yetu. Wa in tarda bil maqsumi ishta mun'ama, ukiridhia kile ambacho Mwenyezi Mungu amekugawanyia utaishi katika neema kubwa. Wa in lam takun tardha bihi ishta fi hazan, lakini ikiwa hutoridhia kile ambacho Mola amekugawanyia katika maisha yako utaishi katika huzuni kila siku. Shairi akasema, an-nafsu tamaa falzimha alqanaa, siku zote nafsi huwa yataka, yapenda, yaomba, yatamani, lakini wewe kazi yako ni kuilazimisha kutosheka ile nafsi yako. Mtume alisema, lau kana libni adama wadiyani min dhahab, lau mwanadamu angelikuwa na makawanda mawili ya dhahabu, latamanna ilayhi mathalithan, angetamani apewe na kawanda la tatu, na lau atapewa la tatu angetamani awe na la nne, na kila akipewa atatamani apewe na tena. Wala yamla ufahu illa turab, hakuna kitakachojaza domo lake isipokuwa ni mchanga. Utazunguka haya maisha mazima. Wanzur ila man hawa dunya biajma'iha hal raha bighairi alqutni walkafani, mwangalie yule ambaye kwamba hii dunia aliikusanya yote akawa amemiliki yeye. Hapo alipoondoka aliondoka nini zaidi ya nini? Zaidi ya pamba katika tundu zake za mwili na zaidi ya nguo ya sanda kutatiwa. Hakuna alichoondoka nacho. Kuwa na ardhi ekari 10,000 utaondoka na kiasi cha shubiri tu, ndo saizi yako katika ulimwengu huu. Basi mbona ndugu zangu tusitosheke na haya maisha? Alqanaa, ndugu zangu, ukinai tariqun lilfalah, ndiyo ndia ya sisi kuweza kufaulu katika maisha yetu. Mtume asema katika hadithi ya kwamba qad aflah man aslam, hakika amefaulu aliyesilimu, aliyesalim amri yake kwa Mola. Waruziqa kifafan, na akaruzukiwa kutosheka. Wa qanna'ahu Allahu bima ataahu, na Mwenyezi Mungu akamtosheleza kwa kile ambacho kwamba amempa. Ukiweza kuwa na moyo wa kutosheka, utatosheka maisha wewe. Yule mwenye senti alimuona maskini mke wake amenona ajabu, majirani.
Huyu bwana aishi katika kasri, huyu mwingine aishi kwenye nyumba yake ya nyasi. Lakini huyu bwana mwenye kasri mke wake amekondeana, huku mwanamke wa maskini amenona, afya yake mzuri. Hiyo angalieni wake za maustadhi, huwa ustadhi utaona na wake watatu, lakini hakuna ustadhi ambaye mke wake amekonda. Tafuteni siri wawape mawalimu wanafanya nini. Na wewe unayemlipa unajua kabisa pesa anayompa haimtoshelezi kula pishori wala Fatma, lakini ndio wakeze ukimwangalia na nyumba zake tatu, lakini kila mke unayemwangalia ana watoto wawili watatu, lakini hakuna mke aliyekonda. Kila mke ana afya yake. Sasa siri si kwenye kula, sikiza siri. Huyu bwana alimfuata maskini akamwambia, siri ni nini? Hebu niambie. Kunani? Mbona mimi kila chakula chaingia hapa, lakini mke wangu ndo mbavu kama gita hizi. Siri ni nini? Mwambia siri bwana ni nyama ya ulimi. Ah, hakusubiri maelezo yeye, akapiga simu bucha zote za mtaani kwamba kusiuzwe nyama za ndimi ziletwe kwake. Kwa hiyo vichwa vikija, ndimi zikitolewa, ukienda ukiuza bwana nataka nyama ambao ulimi bwana ameshafungisha mzee. Ndimi zapelekwa nyumbani kwa bosi. Leo ukikija ulimi wa ngamia, kesho kuletwa ulimi wa ng'ombe, kesho kutwa kuletwa ulimi wa mbuzi, kesho kutwa kuletwa ulimi wa kondoo, ndimi kwa ndimi kwa ndimi. Lakini bado mke amekondeana. Ilibidi amrudie tena maskini, mbona bwana umeniambia kwamba mimi sikukwambia nyama ya ulimi kwamba ndio ukatafuta nyama za mbuzi na kondoo na ng'ombe. Nyama ya ulimi ni kwamba uwe na sweet talk, uwe na mazungumzo mazuri na mkeo, zungumza naye billati hi ahsan, zungumza naye vizuri. Yule mwanamke mmoja alijipamba mwenyewe maskini, akatoka mbele ya mumewe akamwambia, kaifa tarani ya zauji, mume wangu anionaje hivi nilivyovaa nguo? Amwambia, araki kalqirdi fawqa shajara, na kuona kama vile tumbili juu ya mti, hata hujapendeza. Ndio pale mke atamani angalau akuvalie vizuri, havai, kwa sababu hata ukivaliwa hu appreciate. Ala kulli hal, kanaa ndugu zangu, tuwe na nyoyo za kukinai katika maisha yetu, na ndio utajiri wa kweli kukinai. Kutosheka ndio utajiri wa uhakika. Warda bima qasama Allahu lak, ridhia kile ambacho Mola amekugawanyia. Takun aghna nnas, utakuwa ndio mkwasi zaidi ya watu. Maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Qala Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu libnihi, Sa'd ibn Abi Waqqas amwambia mwanawe, ya bunayya, e mwanangu we, in talabta alghina, ukiutafuta utajiri mwanangu, fatlubuhu bilqanaa, utafute lakini kwa kutosheka. Kila mmoja autaka utajiri, hakuna asioutaka, kila mmoja yautaka, kila mmoja autamani, lakini wakati utafuta utafute huku ukiwa una kukinai. Fa innaha malun la yanfad, huko kukinai ndiyo mali isiyoisha. Wa iyyaka wattamaa, na kutahadharisha mwanangu na kuwa na tamaa katika maisha yako. Fa innahu faqrun hadir, huo ndio ufukara ulioko wazi. Wa alaika bilyas, jilazimishe sana na kuachana na vitu vya watu. Kata tamaa, aliyepewa ashapewa. Fa innaka lam tayas min shay'in qat, wewe hutokata kitu tamaa, illa aghnaka Allahu anhu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atakutosheleza nacho. Waqala Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas asema kwenye maneno yake, alqana'atu malun la nafada lahu, kukinai ni mali ambayo kwamba haina kuisha milele daima. Ndugu zangu, bilqanaati tatahaqqaqu arrahatu wattumanina, kwa kukinai ndugu zangu utapata utulivu wa maisha, utapata furaha ya haya maisha. Qala Abu Hatim rahimahullah, Abu Hatim asema min akthari mawahibillahi liibadihi, miongoni mwa mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu huwapa waja wake, wa a'dhamiha, na makubwa yake zaidi na matukufu, alqanaa, ni kutosheka. Yani katika vitu vitukufu ambavyo Mwenyezi Mungu aweza akampa mtu, kama sura unavyoona ule utajiri ni kitu kizuri, basi kukinai ni uzuri kuliko huo utajiri unaofikiria wewe. Walaisa shay'un arwahu lilbadani min arridha bilqada, hakuna kitu kinachopumzisha na kuustarehesha mwili kama kule kuridhia mahukumu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wathiqati bilqismi, na kule kuamini kigawanyo cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walau lam yakun fil qana'ati khaslatun tuhmadu illa arraha, Hata kama hakuna katika kukinai jambo linalosifiwa isipokuwa ile raha peke yake inayopatikana. Lakana ala alaqili an la yufariqaha ala hali min alahwal. Qala Bakru al-Muzani, mmoja katika wanazuoni Bakru al-Muzani asema, yakfika min ad-dunya ma qana'ta bihi walau kaffu tamri, asema ya kutosheleza katika dunia wewe kile utakachotosheka nacho, hata kama ni kofi la tende kidogo, yani kiasi, ni mfano tu amepiga. Wa shurbata ma'in, na kiasi cha kunywa maji, tone tu, tama la maji. Wa dhilla khibain, na kivuli tu cha hema cha kutosha. Wa kullama nfataha alayka min ad-dunya shay, huyu bwana asema kila dunia inapokufungukia ikawa mzuri, mambo mazuri, pesa yaingia kila upande, izdadat nafsuka bihi ta'aba, nafsi yako ndio itakuwa haina amani. Maskini alikuwa na tabia, akaenda akifanya kazi kwa mfalme, akifika humlalamikia hali zake, mwanangu hasomi hivi na hivi. Basi yeye mwisho wa siku upewa 250 nda zako, mfanya kazi labda nkatakata, amefutafuta, shika 500 hiyo nda zake. Mfalme akaona, huyu bwana huja akinilalamikia, ngoja leo nimpe pesa nzuri akajiendeleze kimaisha. Alipokuja kwamba nashika hizi 200,000, nenda kajiendeleze. Yule bwana ndo mara ya kwanza kushika 200,000 katika maisha, hajawahipo. Aziona kumbe 200,000 zaka hivi, hakulala usiku mzima. Mara ameziweka chini ya mto, dakika mbili ashamka. Amezitoa amezitia chini ya godoro, mara ashamka, amezitoa amezishikilia, mara asubuhi aliregesha. Mwambia bwana shika bwana. Kumbe senti usingizi upati, kaa nazo. Nipe ile ile 500 yangu, 200 yangu, leo nitalala vizuri mpaka nitachelewa kuamka. Kuliko senti nyingi hizi, kumbe nyinyi hamlali. Sasa ndugu zangu, tuishi katika mazingira ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua ugavi wake namna anavyogawanya. Kuna watu katika watu hali zao zimekuwa nzuri kwa sababu ya ufukara. Kuna mtu ili awe walii, awe yusali, ni mpaka awe maskini. Lau Mungu atampa, lau aghnahumullahu lafasada ahwalu, lau Mungu atawapa tu hali zao zitakuwa mbaya, hata swali tena, hata funga tena, atafanya maasi ya kila sampuli. Na kuna watu ili wafanye taa lazima wawe na senti. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, katika watu kuna watu ili waweze kufanya taa na waweze kuwa wazuri lazima wawe na senti katika maisha yao. Sitaki nizidishe mazungumzo zaidi ya hapa, nihitaji hadithi ya Abu Huraira ili tuyakate mazungumzo katika hadithi kama hii. Asema Abu Huraira, laqad raaitu 70 min ashabi sufa, nimewaona ashabu sufa wale 70, ma minhum rajulun alayhi rida, sijamuona mtu ambaye kwamba alikuwa na nguo kamili ya kuvaa, imma izarun wa imma kisa, ima ana nguo ya chini au ana nguo tu ya kujifunika. Ahlu sufa wale qad rabatu fi a'naqihim, wamejifunga katika shingo zao. Faminha, Abu Huraira aeleza asema katika hao, katika nguo hizo, ma yablughu nisfa saqaini, kuna nguo baadhi yafika katika katikati ya muundi, manake haifiki chini. Wa minha ma yablughu alka'bayn, na kuna wengine nguo zao zimefika katika macho mawili ya miguu. Fayajma'uhu biyadihi, huikusanya ile nguo yake kwa mikono yake, karahiyatan an tura auratuhu, kwa kuchelea na kuchukia kwamba asionekane uchi wake. Ahlusufa hao ambao Abu Hurairah siku moja alitoka yeye ana njaa, lakini akaona kwenda kusema nina njaa siwezi, hata nitafute hadithi nifanye sielewi, kisha nimuulize mmoja mmoja nitakayepatana naye, mmoja anielewe, anialike kwake angalau nikapate kula. Wale masahaba walipokupitia shida, akakaa ndiani, ghafla muona Sayyidina Abubakar alipokuja, mwambia Abubakar, hii hadithi maana yake, hadithi hii bwana maana yake ni kadha ni kadha ni kadha. Akapita, unasema hajanielewa huyo, lengo langu mimi hata si hadithi. Hajakaa vizuri, Sayyidina Umar naye apita huyo, akamuuliza Sayyidina Umar, hebu niambie hii hadithi maana yake ni vipi? Amwambia hii hadithi maana yake ni kadha ni kadha, ilizungumzwa siku fulani na Mtume akamueleza kwa tafasili. Akapita, ona huyu pia naye hajanielewa lengo langu. Ghafla onekana Mtume alayhi salatu wassalam. Pamoja anambia Rasulullah, hii hadithi maana yake nini? Anambia twende zetu, sababu yamjua Abu Huraira atakuwa hadithi hajui huyu Abu Huraira. Mtume kitambo ashamsoma, akamshika mkono, twende zetu.
Akifika kule wakapewa jagi la maziwa. Abu Huraira asema lile jagi la maziwa kwa ndani nilokuwa nayo, lau ungepewa angelimaliza lote. Lakini cha kushangaza yeye ndo amelibeba, kisha akaambiwa awape wenzake waanze kunwa. Kaanza mtu wa kwanza. Abu Huraira asema kila anayekunwa maziwa yako pale pale alipokuwa. Kila anayekunwa maziwa yako pale pale alipokuwa. Kisha mwisho baada ya kuosha kunwa wale ahlu sufa wote, ndo Mtume amwambia hakunwa sasa na wewe. Kunwa. Akanwa. Abu Huraira asema nilikunwa, nilipokuja kupumzika Mtume amwambia kunwa, bado hujakunwa. Akanwa tena mpaka mara mwisho Rasul, sina tena sehemu katika tumbo ambapo maziwa yataingia. Kisha ndio Mtume akalichukua jagi akanwa yeye Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Qanaa, ndugu zangu, tutoshekeni na kile ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala ametugawanyia katika maisha yetu. Heshima yako na thamani yako na utukufu wako upo katika kuonekana ya kwamba umetosheka na namna Mwenyezi Mungu alivyokuweka. Ili udharaulike, ili uonekane huna maana, uonekane ni kikaragosi katika haya maisha, huwa na tabia ya kusema shida zako kila unayemuona. Leo mwanangu amfukuzwa hana uniform, usaidiwe. Kesho kutwa mara mke wangu yuko sijui hospitali amejifungua, usaidiwe. Kesho kutwa mara sijui mamangu mzazi ana hili, usaidiwe. Mwisho watu watakusoma, wakikuona najua yule bwana atanipiga boko yule. Mwambie siko bwana. Sababu wanadamu hawapendi kule kuomba. Na tukiwa ndani ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu anatuletea Ramadhani hii itutengeze. Haikuletwa Ramadhani itufanye ni ombaomba katika haya maisha. Tujizuieni ndugu zangu. Tusiwe Ramadhani tuzigeuza ya kwamba ni kuombaomba. Pale niombe tende, pale nikaombe mtele, pale nikaombe uniform, pale nikaombe sijui zaka gani. Ukisikia kuna zaka yatolewa umeenda, utaona mtu antoka na ninja zake kutoka za Kisauni huyo na watoto wake. Jamani, kuna watu wasiokuwa Waislamu mwisho wataona huu Uislamu kumbe Ramadhani yao ni kula tu na kuombaomba. Hatusemi hivi wenye nacho wasitoe. Hatusemi hivi kwamba una shida usiseme, lakini usizoeleke na tabia ya kwamba kila ukiona tatizo dogo wewe kusema hata tatizo la credit, bwana nipe 100 nikatie credit. Basi credit pia waomba. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaykum.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله،